Aslay alizaliwa mwaka 1995 jijini Dar es Salaam, na baada ya kuzaliwa mwaka 2011 alianza muziki, na huu ndio utajiri anaomiliki Aslay. Kwanza kabisa anamiliki gari ambalo alinunuliwa kwa mara ya kwanza na Mkubwa Fella. Ni gari nzuri aina ya Noah kama unavyoiona hapo, akikabidhiwa funguo. Ilikuwa mwaka 2011 gari hii aina ya Noah. Aslay alijiongeza na hivi sasa anamiliki gari ya kifahari aina ya BMW X5 kama unavyoliona hapo. Ni gari zuri na ni gari ambalo lina thamani kubwa ambapo huwa inauzwa milioni 200 za Kitanzania. Ni gari ambalo ni la ndoto la Aslay. Alikuwa akiwaza kwamba akifanikiwa anunue gari hili hapa, na hivi sasa ana gari hii hapa. Ni gari zuri la kifahari linaloongeza utajiri wa Aslay. Na kitu cha pili ni majumba. Aslay alipokuwa Yamoto Band alinunuliwa jumba na Mkubwa Fella kipindi yuko Yamoto Band, na ile nyumba still bado anayo, lakini hivi sasa ana jumba la kifahari la ghorofa kama unavyoliona. Ni jumba la bei kubwa, jumba la shilingi bilioni 1 za Kitanzania ambalo liko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Hili jumba ndilo jumba ambalo Aslay anakaa kwa sasa hivi na ni moja kati ya wasanii wanaoishi kwenye mijengo aliyojenga mwenyewe, jumba la ghorofa zuri kama unavyoliona hapo. So Aslay ana jumba hilo hapo la ghorofa. Na kitu cha tatu anachomiliki Aslay ni studio ya kwake mwenyewe. Ikumbuke kwamba Aslay anamiliki studio zinakwenda kwa jina la Dingitoto Studio zilizoko jijini Dar es Salaam na zina kila kitu kama unavyoona hapo. Na Aslay akitaka kurekodi ngoma yoyote ya kwake huwa anarekodia katika studio za kwake, lakini pia huwa anarekodi za nyimbo za wasanii wengine pia kuongeza kipato kwa studio yake. Kitu cha nne anachomiliki Aslay ni album. Album ya kwanza ilikwenda kwa jina la Nakusemea, ilitoka 2011 na alishauza sana albamu hii. Lakini albamu ya pili inaenda kwa jina la Rafiki ambayo aliyashirikisha Nandy, Aslay na watu kibao katika albamu hii. Aliitoa mwaka 2018 na ilishashika chati namba 5 katika top album za East Africa kama unavyoona hapo. Na utajiri namba 5 alionao Aslay ni kwamba anamiliki private show, show za kwake yeye mwenyewe ambazo zinamuingizia mitonyo. Show hizi huwa anazifanya ndani ya Tanzania, lakini pia huwa anazifanya nje ya Tanzania, I mean nchini Kenya. Show zinazomletea utajiri Aslay. Na kitu cha sita, anamiliki followers wengi katika mtandao wa Instagram, ambapo mpaka sasa ana followers milioni 4,300,000 katika mtandao wa Instagram, ambapo inakuwa rahisi hata akiachia ngoma watu kuweza kuiview, anapata views wengi katika mtandao wa YouTube. Na kitu cha saba anachomiliki Aslay ni kuwa na YouTube channel kubwa. Ikumbuke ana YouTube yenye subscriber 671,000 na kuendelea. Subscriber ni wengi, lakini pia ana views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho kinamuongezea utajiri kila siku Aslay. Kila akitoa nyimbo watu wana view, anapata pesa nyingi kupitia YouTube. Na kitu cha mwisho, Aslay amebarikiwa kupata mtoto. Mtoto huyu anakwenda kwa jina la Moza. Mtoto huyu alizaa na mke wake waliachana, ambaye alikuwa anaita Tessy Chocolate. Tessy wengi tunamfahamu, ni mwanamitindo ambaye anang'aa saizi. So baada ya kuachana na Aslay, Aslay ameshakomboa mtoto Moza. Sasa hivi hata Aslay ikitokea amepata tatizo, amefariki dunia, tayari amepata mrithi. So utajiri mkubwa alionao Aslay utakwenda kwa mtoto wake mwenyewe ambaye ni Moza. Na Aslay ana to inspire watoto wadogo kufanya kazi. Kumbuka yeye alianza kufanya kazi akiwa mdogo, ndiyo mpaka sasa ni tajiri.